Tunaenda maombi yalikuwa anakuja kwa kamati ya siasa na uongozi wako. Unajua huku chini viongozi wetu hawa wanafanya kazi kwa kujitolea, wanafanya kazi kwa mazingira magumu. Angalau sisi ambao tunapata chochote ni wajibu wetu kuangalia kwa kile kidogo tulichokuwa nacho, basi tuweze kuwapa wepesi katika majukumu yao. Kwa ruhusa ya kamati ya siasa niliomba nisaidie mwenyekiti, ukaniruhusu. Kwa hiyo naomba leo hii unapohitimisha ziara yako, naomba niseme sehemu kidogo tu ya kuwasaidia chama changu, lakini kuwasaidia majukumu wabunge wenzangu ambaye tunafanya kazi bega kwa bega. Naomba kwa uchache niseme nitakabidhi nini na nini. Ndugu mwenyekiti, tumekutana na changamoto za ofisi zetu ziko hali mbaya, wengine wanahitaji ukarabati, wengine wako kwenye hatua mbalimbali za ujenzi. Basi naomba nitamke na hapo baadaye nitakukabidhi wewe mwenyekiti uweze kuwakabidhi wahusika. Kata ya Masange ninapeleka shilingi 500,000 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi. Kata ya Kisese nitawakabidhi 500,000 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi. Kata ya hapo hapo Kisese tawi la Migugani walihitaji mifuko 10 ya simenti, basi wameipata kutoka kwa Mandonga. Kata ya Saranga watapata shilingi 500,000. Kata ya Hahubi tawi la Mafai, tena hii mheshimiwa mwenyekiti ilikuwa ni ahadi ya mzee wetu marehemu Kova, Mungu amlaze mahala pema peponi. Na tunavyojua ujenzi wa hivi vitu ni sadakatul jaria, basi tunaweka nia zikapoenda kutumika, basi huko Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu kaburi insha Allah. Kwa hiyo Mafai nao tunawakabidhi mifuko hiyo ya simenti ya kukamilisha ofisi yao. Lakini kwa heshima ya mwenezi wangu yuko hapa, na yeye mwenyekiti wangu, chimbuko lao ni kwa Delo. Wao kwa uongozi wao uliotukuka kata ile walijenga ofisi. Basi leo na mimi napeleka viti 10 ili ofisi ya kwa Delo ipendeze. CCM oye! Lakini tulipotembea Suruke tulikuta wana ujenzi wa ofisi ya serikali ya kata walikuwa wamefikia hatua ya kupaua, wanayo fedha za mbao, hawana mabati. Basi wenyewe walitaja idadi ya mabati 72. Wanasuruke mpo hapa, wamekuja kupokea mizigo yao. Ganga upo? Basi sabati zako hizo hapo. Chama kimetimia, kazi iendelee. Lakini tumeona kwenye kata zetu za Kondoa mji kila unapokanyaga usafiri, usafiri, usafiri. Nikasema isiwe tabu, basi kata zote 8 za Kondoa mji, mwenyekiti, katibu watapata pikipiki mpya na helmeti zake 2. CCM oye!
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.